On SKG TV.
Kichwa kitambaa kinaniuma. Sijapokea ili nipe nafasi ya upendeleo. Nataka kuelekea mwisho kufunga.
Japokuwa kuwe kuna kiingilio ambacho ni shilingi 2000 mchango wa kusaidiana ni maradhi pamoja na vifo. Kukawepo kuna daftari hapa sisi wakazi wa Sikonge, kwa sababu matatizo yanapokuja lazima tunakusanyika wote kwa pamoja. Sasa kukawepo daftari ambalo kiasi kwamba ule mchango wetu sisi tukawa tukifika pale kwenye yale nani hii tunaandika fulani bini fulani ametoa kiasi fulani. Haijalishi 2000, haijalishi shilingi 500, haijalishi shilingi 1000. Zile hela zinakusanywa, zikishakusanywa, lakini mchango wetu rasmi unakuwepo ni kwamba ada yetu itakuwepo shilingi 2000, lakini na mchango wetu utakuwepo shilingi 2000. Na kuna wengine wanatoa sio ni wanachama. Yaani wana mapenzi tu yale ya kujua mimi ni mwanachama wa Yanga, acha niandike na shilingi 500, acha niandike. Lakini vile vile kuna kipindi ule mkutano uliopita mheshimiwa alitoa hela ya soda. Sasa ile hela ya soda tunataka tujue kwa kwamba mmepewa, maana msio mnaona aibu. Ili tujue tu sisi wanachama wa Yanga ile hela ya soda ya mheshimiwa aliyotangaziwa humo ndani ambayo ipo kwa mweka hazina wa zamani. Je, ameshaitoa au bado inasuasua? Ni hilo.
Kwani kupitia kikao cha leo tumekusanya jumla ya shilingi 54,000. Sio haba, tujipigie makofi.
Yeah, safi sana. Asante. Makofi kwa bwana mwenyekiti. Shughuli hiyo. Safi sana.
Lakini kama kuna mwanajangwani mwingine bado ana mchango na anajifikiria kwamba nitatoa, basi bado sisi tupo, tulete na atasoma jina lake kwenye mkeka mkuu baadaye.
Asante jamani, nipende kuwashukuru tena. Nipende kuwashukuru tena wananchi kwa mahudhurio yenu mazuri. Kwa kweli vitu vilivyowekwa hapa tumevikalia karibia 80%. Ni kwamba ni mahudhurio mazuri kwa ghafla tuliyokuwa nayo. Niwashukuru, kuna mambo mengi tumeongea. Ni wakati wa kwenda kuyafanyia kazi. Ndugu yangu pale aliuliza swali kwamba tulipata mchango. Kweli tulipata mchango uliotolewa ule shilingi 50,000 ilifika. Tulipata na ikaenda sehemu ambayo ilikuwa inatakiwa iende, na mambo mengine tunaendelea kuyaweka sawa. Niwashukuru sana sana sana. Tutakapohitaji tena siku nyingine.
Kama unavyoona kikao chetu kimeisha kama hivyo, lakini tulipata muda wa kuongea na mwenyekiti, katibu mkuu na katibu msaidizi na kuweza kuongea nao, kujuzana kabisa kwamba kitu gani ambacho kiliendelea katika mkutano huu. Basi huyu ni mwenyekiti. Kiti, karibu.
Asante, nashukuru sana. Leo tulikuwa tuna mkutano wetu wa wanachama wote ambao kuna mambo fulani wakati tunaingia kwenye uongozi tuliwaambia wanachama kwamba tungeyafanya na tuliwaahidi kwamba tungeyafanya katika kipindi cha miezi miwili, lakini kwa bahati mbaya tuliingia kwenye uongozi, baadaye ukajitokeza ugonjwa wa corona, tukashindwa kukutana kama wanachama. Lakini sasa kwa sababu serikali imetangaza rasmi kwamba kuanzia tarehe 1 shughuli za kimichezo zinaruhusiwa ziendelee, tumeona sasa tunatakiwa tukutane, tukaona ni heri tukutane tuweke mikakati kwa yale mambo ambayo tulikuwa tumeahidi na yalikuwa yamelala, tuweke mkakati kwamba tunayatekelezaje katika kipindi cha miezi miwili kuanzia sasa ambapo serikali imeruhusu michezo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6. Kwa hiyo tumejadili mengi kwa ajili ya wanachama, kwa ajili ya washabiki wote wa Yanga, na tuna imani mambo yetu tuliyojadili kama yatafanyika yatafikisha mbali na kila mtu ataona ile furaha ya kuishabikia Yanga, sababu tuna mikakati mizuri ambayo inamnufaisha kila mtu, si katika kufurahi tu uwanjani, lakini ni pamoja na maisha yake ya kawaida.
Sawa. Na kuna mambo gani ambayo yametokea kipindi cha corona ambapo mlikuwa hamkutani kwa kipindi kirefu? Je, kuna changamoto gani ambazo zimetokea kwa wana Yanga?
Changamoto zilizotokea ni ile kukosa ile furaha ambayo tulizoea kwamba tunakutana pamoja, tunashangilia ushindi, tunaongea mawili matatu, lakini mambo yote hayo yalikuwa hayafanyiki. Yote kila mtu alikuwa ni kimya, hakuna habari za usajili, hakuna habari za burudani yoyote, friend match, vitu gani vyote vilisimama. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana tu tunazidi kutafakari tu kwamba kimekuwaje, kimekuwaje, maana si duniani, si mahali popote, ilikuwa ni kimya. Kwa hiyo kwa kwetu ilikuwa tumepoa kwa kiasi kikubwa. Lakini sasa tunashukuru tangazo la serikali Limetuwezesha kutuleta pamoja. Sasa tuna imani ile furaha ambayo tunaitarajia mwaka huu kama wanayanga inaenda kutimilika, kama washabiki wanasikonge vile vile na Watanzania wote, kwa sababu klabu yetu sasa hivi ina mkakati mkubwa mzito wa kujengeka, si kitaifa tu bali kimataifa. Kwa maana hiyo basi na sisi tumeona tuanze kujengeka, izidi kuimarika na tuendelee kuwa na furaha. Kwa hiyo kwetu sisi tukijitengeneza vizuri, tuna imani na kule juu mambo yataenda vizuri, wanachama wote wataendelea kufurahi.
Okay, sawa, tumalizie kwa swali la mwisho mwenyekiti. Tumeonekana kabisa kwamba wanawake wapo nyuma sana katika mkutano na pia katika maendeleo ya wanayanga. Hili unazungumziaje? Kwa sababu hata tumeangalia hata wanaotoa maoni imeonekana idadi kubwa ya wanaume zaidi kuliko wanawake. Hii unaisemeaje?
Hapana, siku zote ambazo tumekuwa tukikutanika hapa, wanawake wamekuwa wakituongoza wanayanga katika kushabikia. Ujue katika kipindi ambacho tumepoa kwa muda mrefu, bado watu wako kwenye tafakari. Sema sasa haya mambo inakwendaje na kwendaje? Yaani mtu kwamba ile iliyotangazwa kwamba tunarudi tena kwenye zile pilika pilika eka eka, watu wanaendelea kutafakari. Unajua wanawake wa maumbile yao walivyoumbwa ni watu ambao wanatafakari kwa kina kwamba mambo yatakwendaje. Na sisi wanaume tumewatangulia leo hii, unaona yani kila mtu alikuwa anaonyesha ana furaha, lakini anaendelea kutafakari kwamba ni kweli jambo hili inaenda. Yani kila mtu anaisubiria tarehe moja kuona kwamba inatangazwa, ligi inaanza, kila kitu utaona shamra shamra hapa.
Okay, sawa. Wapenzi wa SKGTV wanapenda kujua majina yako, wewe unaitwa nani na unapatikana wapi katika wilaya hii ya Sikonge?
Mimi majina yangu naitwa Laurent Lushekia, ni mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Mazingira yanayopatikana mtu akitembelea maeneo yanaitwa Mazinge. Mazinge kule tunakotoa huduma za afya, basi na mimi ni miongoni mwa wale wanaotoa huduma za afya katika wilaya yetu ya Sikonge.
Asante mwenyekiti, tunashukuru sana. Na hali kadhalika vile vile tuliweza kukutana na katibu msaidizi, na yeye alikuwa na haya ya kusema.
Tungependa kujua mawili matatu juu ya kikao kilichofanyika leo na wanachama wote wa Young African wilayani Sikonge. Katibu, kwema?
Kwema tu.
Habari ya uzima?
Nashukuru. Habari ya majukumu?
Salama. Katibu, tumepata kujua kwamba mlikuwa na kikao leo juu ya klabu nzima ya Yanga.
Ndio.
Labda kipi mmekifikia au kipi mmekizungumza kwa siku ya leo?
Nashukuru ndugu mwandishi.
Ndio.
Kwanza niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu wetu, mmetutembelea. Lakini kikubwa zaidi ambacho sisi tuna wapenzi wa Yanga Africa tawi la Sikonge ambacho tumekilenga zaidi siku ya leo kwamba ni kuweza kwanza kabisa kutoa elimu juu ya mchakato mzima na umuhimu wa kuwa wanachama hai wa Young Africa hapa Sikonge. Lakini vile vile mbali na kutoa elimu, lakini vile vile kuhamasisha ule mchakato ambao tunaoelekea wa mabadiliko, lakini vile vile upatikanaji wa tawi halisi la Yanga hapa. Na mwitikio kidogo umekuwa mzuri, pamoja na mchakato mzima na hofu iliyokuwepo ya changamoto iliyokuwa nao ya ugonjwa wa corona, lakini bado nashukuru Mungu watu wameitikia, na kiukweli tumeazimia kwamba tunahitaji kupata tawi, tunahitaji kupata tawi na wanachama walio hai.
Labda hapo nikukatisha, labda ni katika vikao vilivyopita mliwahi kuzungumzia kuhusu michango ya wanachama kuchangia ili kuweza kusaidia pia mambo mengine na namna moja ama nyingine kwa jinsi endelea kupata uchangiaji kwa namna moja ama nyingine likoje?
Naam, na kiukweli baada ya uchaguzi tu kufanyika, kama nikurejeshe nyuma, nadhani ulisikia mchakato wa uchaguzi. Baada ya kumalizika, tukaanza mchakato wa kuweza kupata wanachama hai na kufungua tawi. Lakini mchakato ule uliingilia kati baada ya kuwepo na changamoto ya ugonjwa huu wa corona ambao ni janga la dunia. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya ukusanyaji wa michango na uhamasishaji kwa njia ya kimitandao kwa wadau wapatao 34 tu. Tukaona kwamba bado tuko nyuma sana. Hivyo baada ya tangazo la mheshimiwa kwamba tunaenda vizuri katika trendi nzima ya ugonjwa huu, basi tukaona tuitane kwa tahadhari kubwa, kama ulivyoweza kuona tunapimana joto, lakini hatusahau pia barakoa. Lengo kuu kwamba tuweze kufikia malengo yetu ya kuweza kupata wanachama 100, tuweze kufikia kigezo cha kikatiba cha kuweza kufungua tawi.
Asante sana, nikushukuru sana na Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Lakini hatukufumbia macho vile vile tulikutana na katibu mkuu ambaye naye vile vile alitueleza yake kwa staili kama hii.
Yanga wilayani Sikonge. Katibu, habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Njema kabisa, habari za uzima?
Nzuri kabisa. Habari za siku?
Salama kabisa.
Naam.
Tumeona leo hii wanayanga tena mmeitana kwa mara nyingine kwa ajili ya kuendelea kujadili mawili matatu. Labda leo nini hasa limebeba kikao kizima?
Kubwa zaidi ni sisi wanayanga Sikonge kupeana hamasa ya namna gani tunapata michango kwa wakati ili tupeleke tupate kadi na tufungue tawi Sikonge.
Na labda utaratibu wa michango kulingana na changamoto za ugonjwa hili la corona lilipita hapa katikati, upepo ukaharibika kidogo, labda ndio mlikaa kimya kabisa, aidha mlikuwa mna njia nyingine au na namna nyingine ya kuwasiliana na kujulishana nini kinaendelea juu ya hilo?
Njia nyingine ndiyo ilikuwepo, lakini sasa imekuwa inasuasua sana.
Ndio.
Tumekusanya michango kidogo sana kipindi cha corona.
Chama cha mpira cha miguu cha Young Africa.
Asante. Kupitia kikao cha leo, kamati mbalimbali zimeundwa kusaidiana na uongozi, lengo kurahisisha upatikanaji wa michango. Na maana kuna kundi la hamasa la watu watatu wanakutana na watu saba ambao hawakuhudhuria leo au hata wamehudhuria, wao wataenda kuwahamasisha zaidi, kuwapa elimu, hatimaye kutoa hiyo michango la kuweza kupatikana tawi kwa wakati. Na tumejiwekea kikomo cha michango tusizidi mwezi wa 6. Siwe michango imekamilika na tuwe na tawi Sikonge la Yanga.
Sawa. Na asante kwa hilo na Mungu akubariki.
Asanteni sana, karibuni tena.
Asante.
Asante.
Naam, tulikuwa tunazungumza na katibu mkuu na huu kwa namna moja ama nyingine ametueleza, amedadavua kwa upana sana ni jinsi gani chama cha mpira wa miguu Young Africa wilayani Sikonge kinavyozidi kujizorea mashabiki na wanachama hai wanapambana kwa ajili ya kupata tawi. Kama ulivyomsikia katibu, mpaka sasa tayari wameshachangia zaidi ya shilingi 600,000 na michango ikiwa inaendelea. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Lucas Fungameza, Clever Boy kutoka wilayani Sikonge. Tuungane tena pamoja wakati mwingine na saa nyingine.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.